Basi sura ya mwisho ya kitabu cha Ruth haiwezi kuwa tofauti zaidi kwa namna ya kusisimua na sura ya kwanza. Sura ya moja ilianza na mazishi matatu na wajane watatu. Sura ya nne itamalizika na harusi na mvulana mdogo. Na katikati tumeshuhudia Mungu akileta Ruth na Boaz pamoja kwa mpango wake wa kimungu. Tumeshuhudia uhusiano wao ukikua. Tumeshuhudia pendekezo hilo la usiku huko kwenye uwanja wa kupuria. Na sasa tumeshikilia pumzi zetu juu ya tatizo kubwa. Kuna jamaa mwingine ambaye ana haki ya kisheria ya kumchukua Ruth kama mkombozi wake wa ukoo na kununua shamba la familia linalomilikiwa na mume wa Naomi. Kulingana na Kumbukumbu la Torati sura ya 25, yeye ndiye wa kwanza katika mstari wa kudai haki hii. Boaz yuko wa pili katika mstari. Na hiyo inatufikisha sasa katika mji wa Bethlehem, hapa katika Ruth sura ya 4 na mstari wa 1. Sasa Boaz alikuwa ameenda kwenye lango na kuketi pale. Na tazama, mkombozi ambaye Boaz alikuwa akizungumza kumhusu alikuja. Basi Boaz akasema, geuka kando rafiki, keti hapa. Naye aligeuka kando na kuketi. Na akachukua wanaume 10 wa wazee wa mji na kusema, keti hapa. Basi wote waliketi. Sasa lango la mji lilikuwa mahali ambapo biashara ilifanyika na shughuli za kisheria zilitekelezwa. Kulikuwa na vyumba ndani ya lango ambapo ofisi za utawala zilijengwa. Nimesimama pale kwenye magofu ya zamani ya lango la mji huko Israeli na nimeona maeneo haya, vyumba hivi ndani ya milango ambapo kesi za kisheria zilisikilizwa. Kwa njia hii inasaidia kueleza ahadi ya Yesu kwa wanafunzi wake baadaye kwamba milango ya kuzimu haitalishinda kanisa, Mathayo 16:18. Anamaanisha kwamba maamuzi yote, mipango yote ya ulimwengu wa kishetani haitaweza kamwe kulishinda kanisa. Sasa Boaz anawaalika wazee 10 waketi pamoja naye. Hiyo ndiyo idadi sahihi ya kisheria kwa ajili ya mchakato huu. Mstari wa 1 unatuambia kwamba mkombozi mwingine wa ukoo kwa bahati tu alipita hapo. Basi wazi kabisa mwandishi anataka tujue kwamba tena Mungu anapanga kwa busara maelezo haya. Boaz anasema hapa katika mstari wa 3. Sasa neno ujamaa katika muktadha huu ni neno pana. Ardhi hii ilikuwa ya familia kubwa ya Elimelech. Naomi alikuwa na kulazimika kuuza ardhi hii ili kufanikisha maisha. Boaz hapa anamsisitizia jamaa huyu kwa njia ya kawaida kwamba ana haki ya kununua ardhi na kuishika ndani ya familia ya Elimelech. Na hiyo inarudi nyuma kwenye Walawi sura ya 25. Lakini hebu niwaambie, moyo wa Boaz hapa bila shaka unadunda ndani. Anasema hapa katika mstari wa 4, nikaona ni vyema nikakueleza kuhusu hili na kusema, nunua mbele ya wale walioketi hapa na mbele ya wazee wa watu wangu. Kama utaweza kuikomboa, ikomboa. Lakini kama hutaki, niambie ili nijue, kwa maana hakuna mwingine isipokuwa wewe anayeweza kuikomboa, na mimi nakuja baada yako. Kwa maneno mengine, unajua, kama hutaki kuikinunua, basi naweza kuikinunua mimi mwenyewe na kuishika ndani ya familia. Na yule mtu anajibu hapa, nitakomboa. Na nadhani moyo wa Boaz uliruka kidogo au mbili. Sasa ukichunguza mkakati wake hapa, naamini Boaz alitarajia kwamba mwanaume huyu atajibu kwa hamu chanya. Tazama Boaz akijibu hapa katika mstari wa 5. Siku utakaponunua shamba kutoka kwa mkono wa Naomi, pia utapata Ruth Moabiti, mjane wa aliyekufa, ili kuendeleza jina la aliyekufa katika urithi wake. Sasa wazi kabisa mwanaume huyu hakuwa amefikiria kuhusu Naomi au Ruth, anataka ardhi tu. Na Boaz anatoa habari mbaya hapa, kipande kimoja baada ya kingine. Naomi na Ruth wanakuja na kipande hiki cha ardhi. Na Ruth ni nani? Basi yeye ni yule Moabiti, unajua, wale watu wa sanamu ambao ni maadui wa Israeli. Na Boaz anaongeza kwa kusema yeye ni mjane wa aliyekufa, ambayo inamaanisha kwamba yeyote anayeinunua ardhi anahitaji kwa sheria kumuoa. Oh, jambo moja zaidi. Boaz anatoa tu habari hii hapa. Lazima uendeleze jina la aliyekufa.
Kwa maneno mengine, utapata mtoto na Ruth ikiwa Mungu atakubali, na mtoto huyu atakuwa mrithi wa ardhi kwa jina la mume wa zamani wa Ruth. Na kisha sikiliza, utampa mtoto huyo ardhi hiyo atakapokuwa. Sasa sikiliza, ni nani angependa kumuoa Mmoabiti, mjane Mmoabiti, na kununua kipande cha mali kisha baadaye kulazimika kukitoa? Kuna mtu mmoja tu duniani ambaye angependa kufanya hivyo. Mtu ambaye kwa bahati anampenda pamoja na mjane huyo ndiye. Basi haraka jinsi mwanaume huyu alivyosema nitakomboa, sasa anatafuta mlango wa nyuma. Anamwambia Boaz hapa katika mistari ya 6, siwezi kukomboa kwa ajili yangu mwenyewe, la sivyo nitaathiri urithi wangu. Chukua haki yangu ya ukombozi mwenyewe, kwa sababu siwezi kukomboa. Unajua nini? Nadhani Boazi anapiga kelele hapa, ye hao. Nafikiri hiyo iko kati ya mistari, lakini hiyo inathibitisha uamuzi huu sasa katika mistari ya 7. Sasa hii ilikuwa desturi katika nyakati za zamani nchini Israeli kuhusu ukombozi na kubadilishana. Ili kuthibitisha shughuli, mmoja alichukua sanda yake na kumkabidhi mwingine. Hivyo, wakati mkombozi alipoambia Boaz, nunua kwa ajili yako mwenyewe, alichukua sanda yake. Hivyo mwanaume huyu kwa msingi anasema, Boaz, unapata kutembea katika sanda zangu. Unaweza kuchukua nafasi yangu. Sasa Ruthu sura ya 4 hapa haitupi maelezo yoyote kuhusu harusi, mavazi ya harusi au ni muda gani sherehe ilidumu. Inatufahamisha tu kwamba Prinsi Boaz amemkomboa kwa ufanisi msichana huyu aliye katika shida. Hatimaye bibi na bwana harusi wameolewa. Sasa hebu niulize, je, umewahi kufikiria kuhusu ukweli kwamba Boaz yuko tayari kuwa mjane wa kigeni? Kwa nini? Kwa nini mwanaume mwenye haki kama Boaz atakosei sifa yake kuwa na watoto ambao ni nusu Israeli na nusu Moabu, nusu watu wa mataifa? Jina lake litakuwa likizungumziwa mjini kama mwanaume aliyeoa yule mgeni wa zamani. Unajua, mabudi. Basi kwa jambo moja, Boaz anajua kwamba Ruth amekuwa mfuasi wa Mungu. Haikuwa kwa ajili ya pesa au faida yoyote. Kwa kweli, kumbuka kwamba kumfuata Bwana kulimaanisha kwamba Ruth alikuwa ameondoka na familia yake na marafiki zake. Kila kitu alichokijua alikiacha nyuma yote huko Moabu. Hafuati Mungu. Lakini hebu niwaambie, Ruth alimkumbusha Boaz mtu mwingine aliyempenda. Unaona, Boaz tayari alijua ushuhuda wa mwanamke mgeni ambaye alikuwa ameondoka katika nchi yake na sanamu zake ili kumfuata Mungu wa Ibrahimu. Mama yake mwenyewe tunamjua kama Rahabu yule kahaba. Kweli hiyo ni sahihi. Yule mwanamke yule yule ambaye aliwasaidia wapelelezi wa Israeli miaka mingi iliyopita. Yule mwanamke yule yule ambaye alifuatana na Israeli wakati kuta za Yeriko zilipoporomoka. Rahabu aligeuka kutoka kwa ibada ya sanamu na kuwa na imani katika Mungu wa kweli na aliye hai. Na baadaye Biblia inatuambia kwamba mwanaume Mwisraeli aitwaye Salmon alimuoa. Na maanisha, fikiria kuhusu hilo. Mwanamke mgeni mwenye historia mbaya, na wanamaliza katika ukoo wa Yesu Kristo, Mathayo 1 na mstari wa 5. Hivyo Boaz yuko tayari kufanya jambo lile lile ambalo baba yake alifanya miaka mingi iliyopita. Mungu tayari alikuwa amemwandaa Boaz moyo wake ili ampende bibi mgeni na kuwa mkombozi wake. Usisahau wapendwa, mkombozi wako Yesu Kristo hivi sasa anampokea bibi yake kanisa, na kila mmoja wetu ana historia ya dhambi. Lakini hebu niwaambie, upendo wake kwako haujaathiri sifa yake. Ili kuonyesha tu neema yake kama mwaminifu wako mkombozi, na alikukaribisha katika familia yake. Basi kuna zaidi ya kugundua katika hadithi hii ya mapenzi. Hiyo itakuwa wakati ujao katika safari yetu ya hekima. Mpaka wakati huo, neema ya Bwana Yesu Kristo, upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Amina.